Kwanza tunawakumbusha watu kihistoria, Fid Q ni msanii ambaye huwa anakuwa na ngoma nyingi kali, lakini video zinakuwa mbovu according kwa watu. Kwa hiyo kwenye Walk It Off nimeamua kwenda extra miles kidogo, au sio? Kwa sababu siku zote idea za video ninazo, script najua kuandika vizuri, lakini kila kichupa kitoka inatokea ovyo. Kwa hiyo nikaona isiwe issue, labda nisikilize watu wanasemaje, nikaamua kujisearch, nikaenda South, na ukweli nimegundua kwamba penye nia na uwekezaji huwezi kufeli, ndio nilichojifunza. Kwa hiyo Walk It Off imekuwa ni video bora ya mziki ya Afrika Mashariki. Umeelewa vizuri? Na labda tu chapchap tunakumbusha watu Walk It Off ni nini? Walk It Off maana yake ni kudili na jambo ipasavyo kutemana nalo. Umeshaelewa? Kwa ukiangalia ile video vizuri mule ndani kuna Presley. Presley kwa sababu mfahamu yupo katika filamu ambayo inaitwa Tots. Ni mwigizaji ambaye ana character ya ubandidu kwamba anapokuwa anataka pesa atatoka nje, atakaba, ataiba, atamchoma mtu na kitu chenye ncha kali ili mradi ajipatie anachotaka yeye. Kwa hiyo ukiangalia Walk It Off, maudhui ya nyimbo na mtu ambaye ni kama main character ni vitu ambavyo vinaoana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wamekaa majaji wa ZIFF ambao ni Zanzibar International Film Festival, ambao ni tamasha ambalo mwakani linafikisha miaka 20. Kwa hiyo wapo watagemu ya masuala ya visuals mwaka wa 20 huu. Mshanielewa vizuri? Wamekaa chini wakacheki zile video wakagundua kwamba Walk It Off ndo video yenyewe. Kwa hiyo ni tamasha kubwa Afrika. Wamekaa chini wamegundua kwamba hii ni ndio video kali, na ile committee ni watu ambao wanajielewa na wanaheshimika Afrika nzima na duniani kwa ujumla. Kiukweli ni bahati ambayo nimepata. Nashukuru kwamba nimesikiza watu wanaamika sina video nzuri, nimetengeneza video nzuri na imepokelewa.
Sasa pamoja na kwamba umepata tuzo, lakini nilisikia kwamba Walk It Off itatumika kama soundtrack kwenye documentary fulani ya wazungu huko nje.
Naam.
Hiyo ikoje hiyo?
Actually hiyo approach ya Walk It Off kutumika kama soundtrack kwenye documentary ilikuja wiki moja baada ya Walk It Off kuwa imetoka. Sasa unajua documentary haijaisha, jamaa bado hawajaitoa, kwa hiyo issue nyingine zinabakia kwa chini ya carpet kwa sasa. Lakini sio tu hivyo, lakini pia Walk It Off imefanikiwa kunipeleka Afrika, umeelewa vizuri. Kuna nchi kadhaa imekuwa namba 1 kwa wiki takriban 5. Umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo sijawahi kuwa na kibao ambacho mimi kiko namba 1 katika nchi nyingine zaidi ya hizi za Kampala, sijui zaidi ya Uganda na Kenya. Umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo Walk It Off imeweza kufanikiwa kwenda mbali zaidi.
Kwa hiyo tutarajie projects zijazo za ngoma zako zijazo zitakuwa na video za aina hii yani.
Mimi ni mbunifu na najiita hivyo kwa sababu ni mtu ambaye huwa siogopi kukosea. Tutarajie kitu kingine cha tofauti tu, na watu wanajua, watu washajua tarehe Agosti 13 it is, au sio? Agosti 13 tunaachia vitu tena, stock inavyoonyesha huenda tukafanya double release, lakini tutatoa kwa sababu tu stock ni nyingi, sio labda kwa sababu ya pressure ya soko au nini. Kwa sababu kumbuka kwamba mimi ni mtu ambaye anatoa ngoma moja kwa mwaka. Nimegundua kwamba siku hizi watu wanasikiliza na wanaelewa haraka. Kwa hiyo labda naweza nikawafanyia mbili kwa mpigo. Huwezi jua.
Au tatu.
Mbili, tatu itakuwa nani? Itakuwa hat-trick, sio kitu kizuri.
Na tatu ndio napiga mimi.
Bana fresh, bana Bongo5 huyo anaitwa King Kapita. Ni msanii anayechipukia, lakini pia kama mtu akikuhaki kwenye Insta au nini, huyu mwana anasolve mambo hayo yote. Mnyama sana masuala ya IT na nini, sio mbaya. Interview imeisha, twenzetu.